Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdullah Khalid, Director Iqra Youth Foundation. Nina furaha kuwajulisha ama kuwatangazia kwamba timu yetu ya Iqra Youth Foundation ambayo tutashirikiana na Nusra ambayo ni project ya MEDA tayari tumewasili Malindi na alhamdulillah tumewasili tukiwa tayari kufanya training ambayo itaanza siku ya Jumatatu. Walimu wako tayari, vifaa viko tayari na kila kitu kiko tayari ili kuanzisha hii historic event training ya kihistoria ambayo kwamba itabadilisha once and for all maisha ya vijana wengi. Kwa hivyo alhamdulillah ni jambo kubwa kuwa tumefika hapo, tumshukuru Mwenyezi Mungu na insha Allah sisi on behalf of Iqra Youth Foundation ambao tutashirikiana na Al-Nusra tunawaahidi kwamba inshallah we will do our best na tuko tayari kupeana the best knowledge kwa upande wa electrical and domestic installation, refrigeration and air conditioning pamoja na domestic installation, all appliances za domestic appliances. Kwa hivyo ndugu zanguni, fursa hii imeshawafikia na inshallah Bwana Atwas ataelezea zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Attas Sharif Ali, Executive Director Meda Foundation. Na hasa kwa siku hii ya leo tumechukua nafasi hii kuikaribisha timu ya Iqra Youth Foundation ikiongozwa na ndugu yetu Abdullah Khalid ambaye ni Executive Director pamoja na Dida Mohamed ambaye ni lead trainer na yeye na timu yake ya walimu kutoka Iqra Foundation Mombasa kuja Nusra Vocational Training Center Malindi hapa Sinbad Park. Kwa hivyo tutachukua fursa hii kuwakaribisha wao na pia kuwahimiza wana Malindi kwa ujumla na vitongoji vyake katika training hii ambayo itaanza siku ya Jumatatu. Na kwa taarifa, saa hii tumesharejista vijana 90 na vijana hawa takriban 80 wameshajaza forms, 10 pekee bado hawajajaza form. Tutarajia ama tuwaomba wote waje Jumatatu, wale waliojaza form na ambao hawajajaza form. Katika wale waliorejista na ambao hawajajirejista pia mjitokeze kwa wingi. Nafasi ni 200 na saa hii tumejaza nafasi 90. Kwa hivyo nafasi bado iko mpaka vijana 200 kusomeshwa hizo kazi za mkono kwa upande wa wiring, electrical installation, refrigeration, air conditioning na home appliances. In addition, pia kutakuwa na pump repairs training ambayo hiyo pia ni nyongeza katika ile ambayo itakuwa katika training hii ya wiki 6. Kwa hivyo viongozi wa kidini tofauti tofauti, viongozi wa kina mama, viongozi wa vijana, viongozi wa mitaa, wazee wetu wa mitaa na kadhalika, tunawaomba ujumbe huu uwafikie vijana, watu wazima. Kozi kama hii haina umri, haichagui, haibagui. Tunachukua yoyote yule ambaye ako tayari kufundishwa kazi hii ya mikono kwa wiki 6. Kwa hivyo ni kuhimizana, timu imefika na siku ya Jumatatu tutakuwa rasmi hapa kuanzisha rasmi klasi ya kwanza ama masomo ya kwanza, ikiwa wanafunzi wanapatiwa uniform zao za bure na wanakuwa na vifaa vyao na ready to start the first circle of 6 weeks training, na tutaendelea na 6 weeks training ya pili na ya tatu na ya nne, na wale ambao watakuwa na raghba ya kuendelea kwa ile full course ya miezi 6 na kufanya mtihani wa kiserikali pia tunawakaribisha baada ya wiki 6 wajiunge na hiyo course ya miezi 6. Kwa hivyo sina la ziada kwa sasa, ila ni kuwakaribisha Team Iqra from Mombasa. Karibuni sana Nusra Vocational Training Center hapa Meda Sinbad Park. Tukiwa na Mwalimu Dida pale ubavuni, lead trainer, na pia tukiwa na program officer Bwana Jilo kutoka Meda. Asanteni sana na hima hima tujiunge kwa wingi, na Jumatatu tuje tuanze rasmi masomo yetu.
Asanteni sana.